Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo Jumapili safi ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mezani inaanza na gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Unaambiwa beki mpya Dar es Salaam Yanga Afrika afunguka, awataja Baka Aziz Ki akiahidi kumwaga maji Jangwani. Habari iko ukurasa wa pili katika gazeti hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Wydad ya Mganda Ayubu Lakred kutoka Simba Sports Club ni timu ya Wydad hiyo kutoka huko nchini Morocco ikitaka kumdaka kipa anayedakia katika klabu ya Simba Sports Club Ayubu Lakred. Maisha mchana usiku stendi ya Magufuli, habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti la Mwananchi. Uvunjaji mikataba unavyoumiza serikali, habari iko ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwananchi, ikiwa leo tarehe ni 12 mwezi ni wa 5 mwaka 2024. Jeshi la polisi na mageuzi mapya, na habari picha ikituonyesha hapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Philip Mpango. Daktari Mpango, polisi fanyeni kazi kwa kuzingatia sheria. Habari kwa ukurasa wa 3 ni katika gazeti la Machinga wenyewe kurasa za mbele wamemweka Daktari Mpango, polisi fanyeni kazi kwa kuzingatia sheria. Membe akumbuka mwaka mmoja kifo chake. Ni Membe huyo aliyewahi kugombea urais mwaka 2020, Bernard Membe. Askofu Malasusa alia mmomonyoko wa maadili kwa jamii. Habari kwa ukurasa wa 4 ni Askofu Malasusa akilia mmomonyoko wa maadili katika jamii. Habari yake imewekwa katika ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Mwananchi. Kassim Majaliwa, michezo ni fursa ya ajira na pia hupunguza magonjwa. Ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Kassim Majaliwa akiwaambia michezo ni fursa na afya na ajira pia na upunguza magonjwa. Habari yake iko ukurasa wa 2 na habari picha ikituonyesha hapo Kassim Majaliwa. Wenyewe wa Machinga katika michezo na burudani wanatuambia Gadiel Michael alimwa kadi nyekundu South Africa. Ni mchezaji aliyewahi kukipiga katika klabu ya Dar es Salaam Young Africa, Simba Sports Club, Azam FC. Gadiel Michael baada ya kwenda huko nchini Afrika Kusini ameenda kupigwa kadi nyekundu huko Afrika ya Kusini. Kagera Simba Sports Club wapatoshi Kaitaba, ni gemu inaenda kuchezwa leo huko Kaitaba Bukoba, kati ya Kagera Sugar versus Simba Sports Club, na habari picha ikituonyesha hapo kocha anayefundisha saizi Simba Sports Club Juma Mgunda akishauriana na kocha wake msaidizi Suleiman Matola. Dar es Salaam Yanga Africa Coastal Union watabiriwa fainali CRDB FA. Zanzibar Leo wenyewe katika kurasa zao za mbele unaambiwa Daktari Mwinyi, taasisi za dini zina umuhimu mkubwa. Habari kwa kurasa wa pili katika gazeti la Zanzibar Leo. Akaribisha wawekezaji kutoka Korea. Habari kwa kurasa ni wa pili. Hemedi ataka mabadiliko ya kiutendaji viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Habari kwa kurasa ni wa pili. Mama Mali Mwaishukuru Korea. Habari kwa kurasa wa 4 katika gazeti hilo la Zanzibar Leo. Katika michezo na burudani lenyewe linatuambia JKU Sports Club yaimarisha kileleni ligi kuu. Ni JKU yajiimarisha kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya huko Zanzibar. Mashindano klabu bingwa East African Community Netball kuanza leo. Habari kwa ukurasa wa 22. RS Berkane Zamalek dimbani leo fainali kombe la shirikisho. Ni timu mbili hizo zinazoenda kuwania kombe la shirikisho msimu huu, RS Berkane na Zamalek kutoka huko nchini Misri. Nipashe ndo gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 12 Jumapili safi kabisa mwezi wa 5 mwaka 2024. Unapewa Paul Makonda amkalia kooni kamishna ardhi. Habari kwa ukurasa wa pili. Rais Samia Suluhu Hassan kuongeza mkutano wa nishati safi ya kupikia. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Majaketi yenye kamera kudhibiti rushwa trafiki. Daktari Mpango ataka wizara kuhakikisha Mchakato unakamilika. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hili la Nipashe. Askari Kinana mbaroni tuhuma mauaji ya raia. Habari kwa ukurasa wa pili. Chama cha Mapinduzi CCM yambana Lissu kwa madai ya fedha chafu. Habari kwa ukurasa wa tatu. Ni Chama cha Mapinduzi CCM kimembana makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Katika michezo na burudani, Mbappe atangaza rasmi kuondoka PSG. Habari kwa ukurasa wa 22. Dar es Salaam Yanga Afrika yaongoza kwa clean sheet ligi kuu, kocha Gamondi atakata. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika hiyo imeongoza kwa clean sheet katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Tanzania katika mechi zake iliyocheza katika ligi kuu ya NBC Premier. Juma Mgunda tumefuata pointi 3 Kagera. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club ya Juma Mgunda amesema wamekwenda kufuata pointi 3 katika uwanja wa Kaitaba kwa wanakwenda kupambana na Kagera Sugar. Na haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 12 mwezi ni wa 5 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia televisheni yako safi kabisa. Unachotakiwa ni neno zuri jekundu hapo limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Weza kulibonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.